Halo, vipi?
Jamani, nani tena usiku? Nagonga mageti kwa fujo. Ah! Afande. Karibuni.
Asante sana.
Ndio, karibuni sana. Vipi? Mbona usiku?
Tumeelekezwa hapa katika hii nyumba kwamba kuna mama hivi anaishi hapa.
Mama.
Kijana wangu anamjua hapa, anaweza kumuelezea vizuri.
Ndiye anamjua ndio. Yaani kifupi kwamba tulikuwa tupo katika doria zetu maalum. Kuna bi mkubwa mmoja alifika pale kituo cha polisi na katika masuala fulani fulani hivi. Kwa baada ya hivyo tukawa kuna mistake kazi zimetokea baadhi. Tukamoja tutafute mahali nyumbani kwake ni sehemu gani anapoishi. Kwa moja kwa moja jeshi la polisi lilikuwa kwenye patrol tangu asubuhi ya leo tulikuwa tukipatafuta nyumbani kwake. Baada ya upelelezi wa jeshi la polisi tukajua mama anaishi hapa.
Sawa. Kwa hiyo mmeelekezwa mama. Yaani kwa sura ndo mnamjua.
Ndio.
Afande bwana. Sasa nyinyi mnamtafutaje mama? Mnajuaje kama mke wa mtu mnamtafuta usiku?
Jeshi la polisi halina mipaka kufanya kazi. Tunafanya kazi masaa 24 ndani ya siku 7 zote za wiki.
Sawa, afande mimi nakuelewa. Jeshi la polisi mnafanya kazi muda wote. Sawa. Tena hiyo sifa nzuri, raia na mali zake mnalinda. Lakini mnajuaje kama mke wa mtu? Nyie mnajua. Yaani kesi za mapenzi hazina mahakama, mnajua hazina hakimu, si ndivyo? Mnamtafutaje usiku? Mna uhakika yule sio mke wa mtu? Yaani ataelewa kwamba mke wangu anatafutwa na maaskari. Alafu wanaume hamna askari wa kike.
Hapo muongea mzee.
Umeona eh? Umeona afande? Haya, nashukuru mmekuja. Sasa mniambie kesi yangu inaendaje? Yaani imefikia wapi mpaka sasa hivi?
Kuhusu kesi yako inaenda vizuri, na huyo mwizi tupo katika harakati za mwisho za kumkamata.
Hapo. Yaani hapo ndo ninapolisifu jeshi kuna kumkamata, si ndio?
Yeah.
Ai, kanifanya vibaya. Yaani mali zangu si mwela zote kachukua kila siku vurugu. Yaani kila siku vurugu ndani na mke wangu. Kachukua hela zote. Kuna kumkamata hapo ndo maana nalisifu jeshi la polisi. Yaani hamna, yaani raia na mali zake.
Endo.
Napongeza katika hilo. Hiyo hongera. Hongereni. Lazima mfanye utafiti, ufuatiliaji. Si ndio eh?
Ndiyo.
Sawa.
Kwa hiyo tukipata taarifa zake kamili na tukishamkamata tutakuita kwa ajili ya maelezo yako binafsi kwamba ni yeye ama sio yeye. Ila yule mama tumeelekezwa anakaa hapa.
Sasa afande, huyo nimjue, mnaambia vizuri kesi yangu tena mama na huyo yenyewe hata mumjui, si ndio? Kama mumjui alikuja kituoni mwenyewe atakuja. Sasa mnamtafuta usiku, kuna matatizo, kuna vurugu. Afikiri mkutano kwa watu watawaelewa, mnamtafuta mama, atakuja mwenyewe kituoni.
Sawa, ngoja si twende, alafu kesho tutakuja na askari wa kike kwa ajili ya kumkamata yule mama, kwa sababu tumeelekezwa yeye anakaa hapa.
Usijali kuhusu mali zako zote zitapatikana.
Sawa. Nani hapo jeshi lazima lipongezwe kulinda raia na mali zake. Mnalinda raia na mali usiku, doria kila sehemu mnaingia. Amfuata umalaya. Hawana lolote. Usiku ndo kutafuta mwanamke.
Nikibayani sikamatwi, anaweza kunifichia siri, mapolisi hawanipati, tani fulu mikikiri, watu hawana amani. My uncle.
Leo chai nyeupe. Sasa mke wangu. Sasa ungeniambia tu majani ya chai hamna. Na nikaenda tena nikakopa dukani pale ili tunywe chai vizuri. Wadogo tu haya. Kwani mambo ya jana bado yanaendelea? Ah, nauliza mambo ya jana yanaendelea. Si tushamaliza, amekwisha vizuri. Manake kumekucha, nakwambia njaa inauma, weka chai tunywe. Umeona bwana eh? Nakuja mnanawisha maji. Nafunua hapa mimaji. Chai mimaji. Kila sehemu mimaji, kwa kuna mimaji, yani kama vita maji maji, si ndio? Naona cheka nini?
Asha, njoo mara moja. Samahani sana. Unajua ni muda mrefu hatujaonana. Tangu siku ile nilivyokuacha pale nilikwambia nitarudi, nitakuja kwako, lakini mpaka leo hii hatujaonana. Na yote ni kutokana na mambo mengi sana niliyopitia. Yaani nimepitia na mambo mengi ambayo tukiyaelezea, naweza nikakuelezea kuanzia saa hizi mpaka kesho muda kama huu. Tunaongelea swala hilo hilo. Sasa nikaona yote hayo ya nini na siku ishaisha, siku zimepita. Ila leo nimepata nafasi ya kuonana na wewe, ikabidi niongee na wewe tu mpenzi wangu. Kwanza nisamee, alafu pili nimekuletea zawadi.
We, samahani. Unakumbuka mara mwisho uliniacha wapi? Na ukasema unakuja nyumbani, ulikuja? Ulitegemea mimi nitakusubiri pale kwenye gogo? Inamaanisha wewe ni mwongo, siwezi kuamini tena. Kwa hiyo nachokuomba, fanya mambo yako, usinitafute tena.
Karibu kwenye mapenzi, dunia na kufungulia. Huu mchezo wa mapenzi wa kuchezea hisia, na ndo maana kupendana hakuishi kurizana kuumizana. Hey. Na ndo maana kupendana hakuishi kurizana kuumizana. Oh, yeah. Huu mchezo wa mapenzi wa kuchezea hisia, na ndo maana kupendana hakuishi Kurizana, kumizana, ah, hey.
Mimi mnafiki na wewe mko mnafiki. Yaani mmeniulia kamati, yani mmeniwekea mimaji, tunywe maji. Kiwango ya mambo tunayafanya, mimi nawe tumegombana, ugomvi umekwisha, unamharibu mtoto. Nakwambia kabisa, ugomvi wa mimi na wewe mtoto unamshirikisha, unamharibu.
Asa ninachomharibu nini huyu mtoto? Eh? Wewe ndo chanzo. Wewe unajua kabisa ndani hamna hata hela. Eh? Jana umerudi huko hata mia huna. Unakuja asubuhi unaamka, oh, mke wangu nitengee chai, mke wangu njaa inauma, tunakula nini, tunakula nini? Ulitegemea hivyo vitu vinaandaliwa na kitu gani? Eh? Kama bila hela, ulitegemea hivyo vitu mimi nitaenda kuvinunua na nini? Ikiwa umekuja huna hata mia, eh? Zote umeziacha huko ulikoziacha, sijui kwa mke wako, sijui umepolwa kweli, mimi najua vipi hapo ninachokijua. Eh? Saa hizi unaamka unaniambia, oh, unataka chai. Hiyo chai mimi naiandaa na nini? Hicho ndio chanzo ulichokisababisha mimi nitenge hivyo vitu ili uone kwamba ndani hamna kitu chochote. Hela ulizotoa huko nje ulizoondoka nazo kwenda kupolwa, sijui umeonga, ndizo hizo zilizoishia huko, humu ndani hamna kitu. Nikikwambia unaniona mimi muongo. Sasa wewe unataka mimi chai nitenge na nini? Au hivyo vitafunio nikanunue na nini? Alafu sasa hizi unaniambia mimi, oh, namfundisha tabia mbaya mwanangu. Unachomfundisha tabia mbaya mimi?
Yaani shida nyewe yake hamjuagi bahati mbaya. Kweli nimekabwa na lazima bahati mbaya. Nimesema toka jana tukamaliza jamani, hili lishatokea tumelimaliza. Leo nikomoa na mtoto, haya wewe unawisha. Nawisha nishashiba. Mnafiki mkubwa, yani mtoto unaungana na mama mko kwa nafiki, yani wanafiki watupu. Asanteni, nimeshiba. Kwa chai. Si nimeamua kunikomoa, haijaishi.
Ndio komesha. Unafanya vitu mwenyewe alafu unalalamika chai, kila asubuhi asubuhi, mke wangu chai. Chai hiyo unajua kabisa kama ndani hamna hata mia. Vitu vyote umeviharibu wewe humu ndani. Umebeba mihela yote umeondoka nayo, nakwambia usifanye hivyo usiki. Leo unalalamika chai chai. Ndio komesha watu kama nyinyi wanaume. Hebu nawe toa vyombo hivi.
My uncle, my uncle anaona mbali. My uncle ana future.
Vipi mboga mboga ne?
My uncle ana new city.
Kalibana
Ikibayani sikamatwi, anaweza kunifichia siri.
bwana, kuna mwenetu bwana anaitwa Mchimpango.
Mapolisi hawanipati, tani fulu
Hivyo hiyo alinipanga kuna muda alikuwa ananilegeza legeza.
Vipi hapo?
mikiki.
Poa kama kana kweli sio?
Watu wana amani.
Poa vipi mwanangu? Poa kama kawa.
Kama kawaida.
Da, twalala sio?
Sawa.
My uncle.
Vipi mwanangu?
Mbona uelewelewe leo? Unaonekana uko sawa kabisa wewe.
Da. Mwanangu. Juzi kati siku na mali tulikula na mwanangu.
Kula kitu kwanza, kula kitu kwanza mwanangu, kula kitu, kula kitu.
Da. Baridi wanangu, hapa yenyewe utulivu. Da, kidogo akili ikae sawa. Oya, sema nini wanangu? Jana nilikuwa na mwanangu Kojo.
Ndio.
Wanangu tumekula mali utulivu tu yani. Utulivu?
Tulivu ndio.
Oya kabisa mwanangu, machezo sikupangi. Oya wanyembe. Oya mboga. Oya wanangu sikidogo mwanangu tunaona nyuki mwanangu hawapo. Oya alafu nyuki wale mwanangu. Kimya. Si ushazo. Oya nyie mshazoea kelele za nyuki au vipi? Nyuki wale wanangu kimya kimya.
Ndio. Ah.
Hebu vuteni ile picha, walikuwa wanataka watufanye nini nyuki wale? Kama wasili wa nyuki kukimbiza kwa kelele, ayukamata sino manundu anakuwa makubwa.
Nilikuwepo hapo.
Ah, asa mbona muda wote hujatuambia?
Nilisubiri azungumze mwenyewe mwanetu. Ndo kafika. Kaanza mwenyewe.
Oya wanyembe, sikiliza sasa nikupange sasa hapo hapo.
Sema mshukuru wanangu.
Ah?
Wanyuko aliwapangia akawakamata. Kimya kimya. Unaona mambo kimya kimya hapo serious.
La kweli ilikuwa sio mchezo.
Ah, kweli.
Oh, washukuru mimi mwanangu.
Poa. Sio poa. Ndio.
Yule jicho sasa ulomuona wewe mnamkimbiza hivi, si alipita? Si tuko ndani unajua muda huo. Si unajua zile nasikia cha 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 cha, si niinuke nichungulie. Oh, oya namuona Kojo Kojoa mwanangu huyu hapo babu. Hi, oya mimi si wapangi wanangu ndio iko hivyo, si unajua zile.
Eh?
Dakika za mwisho wanangu na oya nageuka nyuma.
Oh.
Namkuta tena yuko ndani. Oya yule mtoto mchawi mchawi mimi sinawaambia.
Sio kweli bwana. Mimi nimemuunganisha yeye hivi na hivi.
Ah.
Hicho ukoje?
Hivi na hivi nimeondoka naye mbio hivi na hivi.
Mbio. Ah, mguu kwa mguu yani. Sasa wewe unatuambiaje tena alikopo naye?
Anafika mbele, mimi nampa hayo, mimi hivi. Yeye anaelekea kwake.
Oya machezo.
Ananiambiaje?
Wanyema.
Ah, huyu bwana huyu anatuzingua. Huyu kitu huyu.
Oa. Oa, kamanda. Ni Madiba yule pale namuona.
Madiba
Au unamuonaje? Na mimi mwana yule Madiba. Na tutamtafuta kila siku, kila day.
twende twende.
Oya wanangu, wanangu. Mimi si wapange wa mboga, mimi si wapangi wanangu, nisikilizeni. Umeona hichi kitu? Tokea darasa la 4 sisi tunakula kitu, mnaamini au muamini? Oya kojo kojoa, yule mtoto mchawi.
Ah, bana Sio kweli bana.
Anaambia asubuhi ukashakula kitu, wasikia?
Huyu kashakula kitu bana.
Mwanangu msa anatuchanganya. Wasi, huyu mwanangu bwana kashakula kitu.
Sasa wewe unaje mara mbili mara mbili huyu bwana, wewe anatuchanganya naye huyu bwana.
Kashatuchanganya wasikiliza.
Ah.
Hii asubuhi nilikuwepo jicho mimi nimeondoka naye hivi na hivi, ni maana hivi na hivi, unajua hivi na hivi.
Wewe si ulikuwepo siku ile unamkimbiza kabisa.
Hivi na hivi jicho kuwapoteza maboya wale washikaji. Jicho ikajichenga, na mimi nikajichenga tena, namuonesha kidole hivi, yeye anaenda kwake. Ananiambia je, jicho uko kuna dunia hivi.
Ah, huyu bwana huyu anatuzingua. Huyu kitu huyu.
Mimi si wapangi asubuhi hii.
Hii achana nayo hapa. Ila hapo kuna mchongo hapo.
Hiyo ndo michongo.
Kuna mchongo kama wa emu hivi naitimia.
Hiyo ndo hizo ndo habari hizo.
Mchongo wa emu.
Afande, mimi mbona naona kuna watoto pale afu naambia umemwona sio kijicho.
Sasa kamanda, kuanzia tuko pale hadi nafika hapa, nilikuwa naona kijicho yuko hapa. Labda kajificha.
Hasa huyu ndi yuko wapi? Yaani mimi naona kuna watoto ule mmoja kike mmoja kiume pale. Simuone huyo kijicho kaenda wapi? Yuko wapi sasa?
Sasa kamanda, si nakwambia labda itakwenda kajificha, na alikuwa amekaa pale pale kama mtu wa kike pale, ndio kama amekaa naye hapo hapo. Twende kauliza wale watoto watajua alipo.
Twende kaulize. Watoto hamjambo?
Jambo, shikamoo.
Marhaba. Kuna kijana fulani hivi anachongo hivi tulikuwa tunamtafuta hapa. Maana wakati tunapita tulimuona hapa. Kaenda wapi?
Hivyo unatuona sisi hapa tuna vijichwa.
Yaani siku mtoto tunakuulizaje? Yule mtu akawa ana kijicho, tumemuona kakaa hapo kipindi tuko pale, tumemuona hapo, yuko wapi? Kajificha sehemu gani tukamtafute?
Na kaka unatuonaje sisi? Isho ndo nani?
Nawaomba nisiwaone, maana huyo mnayemtafuta hapa hayupo.
Pande.
Yaani unaweza kuwa na hasira ukampiga ule mtoto wake. Sisi tuondoke zetu.
My uncle, my uncle, my uncle, my uncle anaona mbali. My uncle ana future. My uncle ananisitiri. Nikibayani sikamatwi, anaweza kunifichia siri. Mapolisi hawanipati, tani fula mikikiri, watu hawana amani. My uncle.
Sana mwanangu. Inakuwaje mwanangu?
Ile ile vipi?
Kojo kojoa.
Mbona mapema sana mwanangu, kuna jambo?
Da.
Sema sikia, sikia. Sikiliza mwanangu papa.
Ndio.
Usiniletee zile stori zako zile za wizard, sio mchawi mtu karuka nini, hizo achana nazo. Hapa tupe stori za namba 100. Tunanyosha maovu afu tunawalamba.
Kojo kojoa, hatuchambi na hatukonyezi.
Atukonye kojo kojoa.
Nipange mwana.
Sema mwanangu, mwanao nimekuja na mchongo unajua. Na mchongo wenyewe kama wewe mmoja mwanangu, hebu livute hilo picha.
Oya, M1.
Mmoja mwanangu.
M1.
Iko hivyo mwanangu, kojo kojoa.
Ehe.
Mwanangu kuamka maskani asubuhi, si unajua zile, nikawapitia wanangu.
Oya. Wewe. We.
Wanangu wakanipa kodi mwanangu.
We.
Kuna maeneo inabidi tuingie mwanangu, tuweke level. Ushanisoma. Oh, itakuwa ududu unajua.
We imeisha.
Sina kwambia kojo kojoa.
Oh, imeisha. Hiyo kwangu kama lula anapigia mstari.
Ndio. Lula lula lula.
Yaani ile ile.
Nanyoosha. Mchongo wenyewe unajua mida mibovu mwanangu.
Yeah.
Mishale yetu ya wanga naitemea mwanangu 28 29 unajua. Bila kuchekesha vile vile yani. Tunaingia tunaharibu tunachukua vitu tunapita hivi unajua. Hatuchekeshi kojo kojo, mimi sina kujua wewe.
Oya imeisha.
Ah, afu kama una vichale chale vya bibi hivi.
Oya acha hizo story.
Ah, wewe nini wewe kojo kojoa?
Nibadilishe nguo au
Sasa badilishe nguo za kazi gani? Kwani tunaenda kufanya ubisho kule?
hapa tunachana?
Tuondoke hivyo hivyo bado poa tu.
Kwa hamna haja kujificha nini?
Ya kazi gani ndugu yangu? Toka tuondoke.
Anko, kwenye hiyo misheni unataka kwenda sio salama kwako.
Oya ankali ushaanza unajua, unataka kutia nusu unajua. Hii hela. Hebu nikaushie ili kwanza tukalikamue nini leo tutulie. Umenisoma?
Anko, kama nilikuhakikishia ukatoka jela, basi kwenye hii misheni sio salama kwako.